Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Basi nisaidie kumsalimu aliye kushoto kwako na kulia kwako. Msalimu kwa furaha kabisa. Tusalimiane kwa furaha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nikushukuru baba mwangalizi, mchungaji wangu, Mchungaji Muhini, pamoja na mama mwangalizi. Asante kwa kunikaribisha. Lakini bila kumsahau mama yangu pale, Mama Mboma, Mungu akubariki mama. Na watumishi wa Bwana, wazee wa kanisa waliopo na washirika wote, mbarikiwe na Bwana aliye hai. Kama ambavyo amenisema babangu, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Peter Anthony Kangalawe. Nachunga kanisa la TAG Mbezi Galilaya, Mbezi ile ya Kimara. Na jana tulikuwa pamoja katika ibada ile nzuri ya pili iliyotawaliwa na Roho Mtakatifu, na hatimaye tukaagana kuelekea pale Kinondoni kwenye sherehe kubwa ya shukrani ambayo askofu wetu Rogate Zakayo Swai alikuwa anaadhimisha miaka yake 75 ya kuzaliwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Lakini pia iliwakilishwa na katibu wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God na makamu askofu wa jimbo hili Mchungaji Mesha Kimafwele na askofu wetu Mwakisiala na wengine wengi walikuwepo pale. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia leo tuna mgeni ambaye ukiona anapitisha huko kamera wala usishtuke. Ni mpendwa aliyeokoka, ni rafiki yangu pia, lakini yeye ndiye mkurugenzi wa NYTV, mtumishi wa Mungu Pasco, naomba upunge mkono. Yeye pia ni rafiki yangu, tumetoka naye Kinondoni. Nikasema basi twende pamoja kule Mwenge. Kwa hiyo jisikie vizuri kabisa. Na ukitoka hapo ukiangalia kwenye simu yako, basi haya ambayo tunaendelea yatakuwa yanaendelea. Tupo kwenye kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Na katika kipindi hicho kimebeba mambo ambayo ni makubwa zaidi matano. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake jambo la kwanza ambalo tunalitamani litokee na ni kiu, ni shauku ya kanisa letu, askofu wetu mkuu pamoja na kamati yake, askofu wa jimbo ama maaskofu wa majimbo wanatamani kuona zile ibada za Kipentekoste zinaonekana ndani ya makanisa yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini jambo la pili ni kwa habari ya agizo kuu. Ni kwa habari ya agizo kuu ambalo kanisa limepewa. Na agizo kuu ni kuhubiri Injili kwa kila kiumbe. Hiki ndicho kitu ambacho Yesu anaondoka, analiacha kanisa, anatuagiza ili tuweze kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Jamani, amina. Ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni kwa habari ya wanafunzi. Kwa habari ya wanafunzi, bado tutakuwa wanafunzi mpaka Yesu Kristo atakaporudi kulitwaa kanisa hapa duniani. Kwa hiyo tunapozungumza miaka 13 ya moto wa uamsho, tunazungumza kwa habari ya mshirika kutafuta kujifunza kila inapoitwa leo, na baada ya kujifunza kuondoka na kutendea kazi kile ambacho tumeweza kujifunza. Jamani, amina. Jambo la nne ni kwa habari ya mifumo, kuboresha mifumo ya taasisi, kwa habari ya maongozi, kwa habari ya taratibu za kanisa, kwa habari ya uongozi.
TAG imetupa taarifa kwamba angalau basi kila kiongozi afahamu wajibu wake, hata pia kuweka mifumo mizuri inayohusiana na uongozi ndani ya kanisa, hata mali za kanisa kuratibiwa zifahamike. Jamani, amina. Hivyo vitu vyote ni vizuri, lakini hapo tumeingia kwenye mfumo unaoitwa Bezaleli. Jamani, haleluya. Tunatuma taarifa kupitia mtandao, tunapeleka mawasilisho kupitia mtandao. Nilikuwa namkumbusha katibu wangu wa section kama makamu, nikamwambia kumbusha wachungaji, maana siku ya kesho ndio siku ya mwisho kutuma taarifa zetu, iwe ni fungu la mchungaji, iwe ni fungu la kanisa, iwe ni fungu la chuo cha Biblia. Kesho tunafunga mahesabu, tunatuma. Ukipeleka kesho kutwa itasoma kwenye mwezi uliopita kwamba ukutoa, japo umepeleka kwenda kwenye mwezi mwingine. Huo ni mfumo wa nini? Wa kuboresha mifumo ya taasisi. Lakini jambo la tano ni kuziangalia jamii, kuzitazama jamii zinazotuzunguka, kwenda magerezani kupeleka huduma, kwenda mahospitali kupeleka huduma, kwenda maeneo yoyote yale kupeleka huduma ambazo watu wanahitaji kufikiwa. Sasa leo nizungumze kipengele ambacho kinasema Roho Mtakatifu ni nguvu ya uamsho. Roho Mtakatifu ni nguvu ya uamsho. Na Mungu akinipa neema kesho, kwa sababu ndio tuko tunaanza, tutazungumza kwa habari ya Pentecost, kwa sababu hili ni juma la Pentecoste. Hili ni juma ambalo Roho Mtakatifu tutamhitaji sana. Roho Mtakatifu tutamsema sana. Kwa hiyo hili ni juma ambalo natamani ujenge kiu, natamani ujenge shauku ya kumpata Roho Mtakatifu, lakini akuingize kwenye utendaji. Kama ni amina, niitikie amen. Naomba nisome kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 20, mstari wa 24. Biblia inasema hivyo Daudi akakimbia ajiponye, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyoyatenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda kukaa katika Nayoth. Mstari wa 19, naye Sauli akawaambia, angalia, yule Daudi yupo katika Nayoth huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipoona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Mstari wa 22, kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kwenye kile kisima kikubwa kiitwacho Sheku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama, wapo Nayoth huko Rama. Basi Akaenda Nayoth huko Rama, na Roho wa Mungu ikamwijia yeye, naye akaenda mbele huku akitabiri mpaka kufika Nayoth huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli. Akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu wakasema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Wakasema, Sauli naye pia yupo miongoni mwa manabii. Naomba tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, kitabu kile cha kwanza na likiandika Teofilo kuhusu mambo yote aliyoanza Yesu kuyafanya na kuyafundisha hadi siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliojidhihirisha kwao kuwa yu hai kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Wakati alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kutoka kwangu, ya kwamba Yohana aliwabatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza, tasoma mistari michache. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 4. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa utupu tena bila umbo. Anasema utupu bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa siku, ikawa siku jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema tuanze na kipengele hiki kinachozungumza habari ya Roho Mtakatifu kama nguvu ya uamsho. Katika kipindi hiki cha miaka 13 kanisa lilipojitathmini huko tuliko kuwepo na hapa tulipo, tukajikuta kuna sehemu kubwa tumepungua. Na nini kifanyike ili kurejea kwenye eneo letu? Lakini si kurejea tu kwenye ile eneo, bali kwenda zaidi ya viwango ambavyo tulikuwa navyo kule nyuma. Maana Mungu ni wa utukufu, ni wa viwango, ni wa viwango siku hadi siku. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hata mtoto akizaliwa habaki pale pale. Kama mtoto amezaliwa huwa anaongezeka hatua, huwa anaongezeka kimo, siku hadi siku anaongezeka. Na kanisa la Mungu, kwa sababu ni kanisa lililo hai, ni kanisa linalotembea, ni Lazima litembee, ni lazima liongezeke viwango hadi viwango. Kwa nini tunazungumza uamsho? Maana hatuwezi zungumza uamsho pasipo kumtaja Roho Mtakatifu. Yeye ndiye aliyeanzisha nguvu ya kanisa la Matendo ya Mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Tunasema uamsho kwa sababu hili ndilo hitaji kuu la kanisa kwa wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapozungumza kwa habari ya uamsho, inawezekana mchungaji atasema juu ya uamsho, itawezekana atasimama mwalimu atazungumza juu ya uamsho, atasimama mwinjilisti atasema juu ya uamsho. Kwa nini uamsho? Kwa sababu hili ndilo hitaji kuu la kanisa kwa wakati huu ambao tunao katika kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho. Bwana Yesu apewe sifa. Na tutaangalia mwaka juzi, nadhani tulimaliza miaka 10 ya mavuno. Tulivuna. Hitaji kuu ilikuwa ni watu kuokolewa. Hata sasa ni watu bado wanaokolewa. Lakini kipindi hiki pia tukipata neema tutaangalia kwa nini iwe miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa nini siwe 7? Maana 7 ndio namba ya ukamilifu pia. Kwa nini siwe namba 1? Isiwe mwaka mmoja? Kwa nini siwe miaka 6? Kwa nini siwe miaka 10 kama ambavyo tulikuwa kwenye kipindi cha miaka 10 ya mavuno? Lakini kipindi hiki tuna miaka 13 ya moto wa uamsho. Mwambie mwenzako kuna maana, kuna kitu kimelengwa mahali. Kama tutakavyokuwa tunaendelea siku ya kesho na kuendelea, utaelewa, nitajua kwa nini miaka 13 ya moto wa uamsho. Lakini hata sasa elewa kwa nini uamsho, kwa sababu hili ndilo hitaji kubwa ambalo kanisa tunalihitaji. Tunalihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ndio hitaji kubwa. Lakini pia namba 2, kwa nini uamsho? Kwa nini uamsho? Lazima tujiulize. Kwa nini uamsho? Namba 2, tukijipima kwenye viwango vya kimungu vya kanisa tumepungua. Nasema tumepungua. Yako maeneo mengi ambayo yanaonyesha kwamba kanisa lililopo sasa ni tofauti na kanisa lilokuwepo jana. Kanisa la leo ni tofauti na kanisa ambalo miaka 5 ya nyuma ilikuwa, miaka 20 ya nyuma imekuwa. Tumepungua katika maeneo mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Tumepungua. Jamani, amen. Tukiangalia uwepo wa Bwana, jana nilifurahia baba kwa sababu ibada ilikuwa nzuri sana. Haleluya. Na ukisoma Biblia ni vizuri, nasema kuna wakati mwingine Mungu aliingilia taratibu za ibada, makuhani nao wakashindwa kuhudumu madhabahuni, maana mwenye kanisa ambaye ndiye Roho Mtakatifu alichukua nafasi, aliingia kati katika ibada ya uimbaji. Leo jambo la hatari, tunapomaliza ibada ya kusifu na kuabudu, kuna wakati mwingine ibada inaonekana wakisema wote amen, wote wanakuwa amen. Lakini ibada za kule nyuma, ukiingia kuabudu utafanya kazi kunyamazisha watu, maana wamejaa roho, hawatamani kurudi nyumbani, wamevikwa uwezo, hawatamani kuondoka, wanatamani kukaa kwenye uwepo wa Bwana, wanatamani kukaa kwenye madhabahu ya Bwana. Leo ile shauku ya ibada imepotea. Leo kila kiu ya kumtafuta Bwana kimepotea. Tunatamani turudishe ile nguvu ya ibada, ile nguvu ya ibada na ibada ya Haianzii hapa, ibada haianzii hapa. Ibada inaanza ndani ya moyo wa mtu. Ibada inaanza kwenye moyo wa mwanamke mmoja. Ibada inaanza kwenye moyo wa mwanaume mmoja. Kama ibada iko sawa sawa, hata kwenye madhabahu ibada itakuwa sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wakati mwingine tumeridhika na vile viwango ambavyo tunamwabudu Baba yetu. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Anapaswa aabudiwe katika viwango. Haleluya. Haleluya. Nikwambia mimi ni mshirika wa KPAG Kinondoni pale. Nakumbuka wakati wa tumeokoka pale. Nakumbuka wakati mwingine kwaya moja ilikuwa inaitwa Victory Singers zinaimba, wanaimba pale madhabahuni. Kuna wenye dhambi walikuwa wanapita kule barabarani, wakikosea kukaa karibu na ukuta wa kanisa, pepo zilikuwa zinapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Bwana ulitawala, nguvu za Mungu zilitawala katika ibada. Katika uwepo wa Bwana hakukuwepo na magona na mapepo kukaa karibu. Leo tunaweza tukakaa na mshirika, mshirika amekaa na mwenye dhambi, mwenye dhambi amepagawa na pepo, hata hakuna nguvu yoyote inayomkamata ya kumtikisa yule mwenye dhambi. Kwa nini? Kwa sababu tumeridhika na viwango vyetu vidogo. Lakini kipindi hiki cha miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana aturejeshe nguvu zetu. Tunamtaka Bwana arejeshe heshima ile ya kanisa la kwanza na heshima ya kanisa la saa hii. Bwana arejeshe. Haleluya. Nakumbuka siku moja mzee wangu Bishop Swai alikuwa anahubiri mahali pale madhabahuni Kinondoni. Ndio tumetoka kuokoka. Ibada ilienda karibu mpaka saa 7. Yaani uwepo wa Bwana umekamata. Pasco na Lando hakuna kumbuka, tunabeba watu mnawapeleka kule nje, maana ndani ni vurugu. Mnakamata watu mnawapeleka kule, mnawalaza, wanagalagala, kila mtu akiinuka anaenda nyumbani kwa wakati wake. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya ibada, wazee mnafahamu ya kwamba ilikuwepo. Hiyo ndio ambayo tunataka na kizazi chetu. Kwa nini uamsho? Watoto wetu tuachie kanisa lenye nguvu za Mungu, kanisa ambalo lina uwezo katika Bwana, lina uwezo katika Bwana. Sema amen. Hatuimbi tuhubiri tukamaliza. Hakuna sababu kama tuhubiri matokeo yasitokee. Na tusipochukua hatua wapendwa, miaka 13 itaisha, tabaki pale pale. Haleluya. Tabaki pale pale. Lakini ashukuriwe Mungu, tunao viongozi wazuri. Askofu wetu mkuu na kamati yake, maaskofu wetu wa jimbo wako vizuri. Haleluya. Tunapochoka wachungaji wenu wanatutia moyo, tunaendelea mbele. Waangalizi wetu sio polisi, wanatufanya tuwe macho. Mpendwa mtakatifu wa Bwana, nataka nikwambie kwa nini uamsho. Jambo la tatu ni hili, tunataka uamsho kwa sababu tuna kiu ya kutumiwa na Mungu katika nyakati zetu. Kama kuna wenzetu walitumiwa na Bwana, tunamtamani Bwana atutumie na sisi. Kitabu cha Matendo ya Mitume, naomba nisome kwa haraka. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura 5. Tuna kiu na kutumiwa na Bwana, na mwenye kiu ya kutumiwa na Bwana, nataka nikwambie atatumiwa. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani, na katika wote na wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu walioadimishwa walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume kwa wanawake, hata ikawa, 15, katika njia kuu ya kutoka nje wagonjwa, utoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya mikeka na magodoro, ili Petro akija ngaa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wa. Nayo makundi ya watu wa miji iliyokuwa kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Hebu tuseme nao wote wakaponywa. Tuseme nao wote wakaponywa. Nao wote wakaponywa. Hiki kitu natamani sana. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inauzungumza kwa habari ya uamsho ulipotembea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Roho Mtakatifu alipotembea katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kilichotokea ni nini? Ni ishara kutokea, ni miujiza kutokea. Ukisoma kitabu cha kwa kitabu cha Injili ya Marko sura 16 mstari 19 na wa 20, Biblia anasema nao wakatoka. Nao wakatoka. Baada ya kutoka walifanya nini? Anasema kazihubiri habari njema za Yesu Kristo. Walipozihubiri habari njema za Yesu Kristo, Biblia anasema naye Bwana akalithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana na hilo neno. Nipigie Bwana Yesu makofi mengi. Tunapotoka kuna jambo linatokea. Tunapotoka kuna jambo linatokea. Tunapohubiri Injili kuna mambo yanatokea. Biblia inasema baada ya ishara na miujiza kutokea, kilichotokea kitu gani cha pili? Maelfu kwa maelfu wakaokolewa. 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 Tunahitaji Bwana tutumie. Wanawake lazima muwe na kiu ya Bwana watumie. Lazima kanisa tujenge shauku, Bwana tutumie. Lakini hatuwezi kutumiwa kama hatujawa watii sawa sawa na agizo la Yesu Kristo kukaa kupokea Roho Mtakatifu ili aje kwetu atuingize kazini. Kama ni amina sema amina. Lakini jambo la nne nafikiri nimalizie hapo kwa habari ya kwa nini uamsho, kipengele cha kwa nini uamsho. Tumezungukwa na upinzani. Yaani unapoamka uko kwenye uvita. Halo? Ile biashara unapotutia wazo kwamba nitaanzisha biashara fulani, tayari shetani anaanzisha vita na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kuna vitu ambavyo viko kwenye ufahamu wako. Kuna vitu viko bado kwenye tumbo lako kama mimba ama ujauzito wa kutoa vitu vitokee vikubwa. Shetani asubiri vitokee ndipo aanze kuvishambulia. Anaanzia pale pale wazo lako linapokuwepo kwa habari ya kutokea kitu fulani. Ndio maana alianza kushughulika na nani? Na mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Musa, akiwa bado mdogo. Vijana wote wa Kiisraeli walikuwa wanafuatiliwa, wanauliwa. Kwa nini? Alikuwa anatafuta Musa ambaye alikuwa ndio kiongozi wa taifa la Israeli. Yule Farao akusubiri angalau Musa kuwekuwe ndipo anzishe vita. Pale pale alianzisha vita. Ukienda kwa Yesu hivyo hivyo kadhalika. Yesu anazaliwa, sauti nasema muondoe Yesu, mkimbize mahali. Kwa nini? Kwa sababu wanaitafuta roho yake waiangamize. Wanajua kiangamiza roho ya Yesu watafuta mpango wa ukombozi wa Mungu aliye hai. Nataka nikutie moyo, usiogope hata kama kuna vita, usiogope. Sio wewe utajipigania, yuko atakayetupigania, yuko atakayetutetea, lakini lazima na sisi tupandishe viwango vya nguvu za Mungu aliye hai. Lazima utafute Bwana kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Soma huduma Yesu.
Katika miaka yake 30 alipofanya vitu vyake kama kawaida, kama mwanadamu tu wa kawaida, na alipoanza mwaka 31 sasa kutumika, miaka mitatu na nusu aliyotumika Yesu, hakuanza kutumika popote pasipo kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mara alianza huduma Yesu. Na ukiangalia kwa nini alifanya vitu vizuri vikubwa Yesu, alianza na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia katika uumbaji wa Mungu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anasema dunia ilikuwa nini? Ukiwa, tena utupu, tena giza lilikuwa limetanda katika uso wa dunia. Lakini anasema Roho Bwana aliposhuka akatamalaki, ndipo Bwana akaanza kutengeneza vitu vikaanza kutokea. Nami nakuombea neema ya Bwana, usijidharau mtakatifu. Kama umeokoka una kitu mbele yako, kama Roho Mtakatifu yupo ndani yako, usiogope, maana neno la Bwana nasema msiogope wala msifadhaike, tuliye naye ni mkuu kuliko watu wa dunia hii, kuliko mfalme wa dunia hii. Una sababu ya kuogopa, una sababu ya kutishika na vita? Huna sababu. Usiogope, vita ipo. Na Yesu akasema ulimwenguni mnao dhiki, jipeni moyo, maana mimi nimeushinda, nyinyi mtaushinda. Miaka kadhaa pale kule kwetu nakotokea, niwaambia Mbezi, kabla sijaingiza umeme nikupe ushuhuda mdogo. Kwa nachukua kwa jirani yangu mmoja umeme wa dini fulani. Sasa kaamua kunifanyia hila katikati ya ibada. Nafikiri nilikuwa nimemwalika mhubiri toka Uganda, Johnson Kiza. Na juzi ameingia Tanzania, yuko mbali, kaambiwa utashuka na Galilaya. Ni rafiki yangu sana, rafiki wa Kinondoni pia. Yule jamaa akatukatia umeme katikati ya mahubiri, na ninalipia 25,000 kwa mwezi. Kumbuka kanisa siku zote natembea kwenye vita. Kanisa ni wewe. Lakini kitabu kile cha Mathayo sura 16:13 nasema nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayawezi kulishinda kanisa. Yeye alishinda na unashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye anayetutia nguvu. Usiogope popote unapokanyaga, Bwana yuko na wewe. Anasema nitakutumia malaika zako wakutangulie mbele na nyuma, malaika wa Bwana watakutangulia. Wanakutangulia. Tuna Roho Mtakatifu, Yesu yuko ndani yetu, Mungu Baba yupo, afu tunaogopa ogopa. Hiyo ni aibu, mwambie mwenzako hiyo ni aibu. Ni fedhea. Nikatuma wazee wa kanisa, akamwambia naomba mwambie niwashie umeme, afu alikuwa mnyalukolo mwenzangu. Akagoma kuniwashia. Nikaenda mwenyewe. Nikaongea na Kinyaru, manake Kihehe. Akatia hivi mgomo. Alikuwa ni mama, akasema mpaka aje baba. Alipokuja wala hakunipa umeme. Akamwambia haya basi. Neno sema swela, swela kwa Kihehe ni neno gumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nikaamua, Mungu akanipa akili, nikahamisha mitambo na yule waya, nikaconnect kwa jirani pale. Baada ya kesho yake, kesho kutwa nikatafuta generator la shilingi kama 800,000 700,000 hivi. Nikanunua generator nikakaa hapo kanisani. Maana changamoto zingine zinatupa akili zaidi. Zinatupa kufikiri zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani ya miezi mitatu yule aliyeninyima ule umeme, saa 3 niko ofisini kanisani, alikuwa wa kwanza kunipigia kelele, mchungaji, nyumba inateketea. Si alienda kununua vitafunio akaacha sijui gesi ina amepiga kitu jikoni, na mjukuu wake alikuwepo anacheza cheza humo ndani. Nakwambia saa 3 asubuhi nyumba yote ilikuwa majivu. Umeme ule ule ambao alimnyima mlokole, ule ule, na mimi sikumtamkia maneno magumu, ule ule ulifanya kitu cha ajabu, kaunguza nyumba yote. Mume wake tayari alikuwa ni mheshimiwa fulani wa mstaafu, kwa hiyo kwa na silaha mzee kama zile za kwenu. Nikasikia tu pupu pupu, na vingine vilivyokuwepo vya kihe pupu pupu, pabaki majivu. Naingia kwa akamwambia mama, chonde chonde usiende, roho yako ni ya thamani zaidi.
Nataka nizungumze kwamba upinzani upo, lakini Bwana anatutetea. Haijalishi tunapita wapi, tukijaa Roho Mtakatifu, tukijaa uwepo Bwana, yeye atakupigania, yeye atakuvusha. Sema amina, sema amina. Na jioni ya leo, muda si mrefu utaweka mipaka, hakuna adui kukusogelea, iwe kwenye biashara yako, iwe kwa watoto wako, utaweka mipaka, utaweka mipaka, maana mamlaka tunayo, mamlaka tunayo katika jina la Yesu. Hata kwenye ofisi yako una mipaka, utaiweka. Hakuna mchawi, hakuna majini, hakuna vinyamkela vyenye uwezo wa kuvuka ile mipaka ambayo wana wa Mungu wanapita. Wakati nasoma Samueli, kuna jamaa alikuwa anashindana na Daudi, anashindana na mtu wa Mungu, anafanya vita na mtu wa Mungu, asijue yule jamani mpaka mafuta wa Bwana ya Roho Mtakatifu, sio la kukanyaga yale. Nazungumza Roho Mtakatifu. Anaitwa Daudi. Hebu sema Daudi. Daudi alipogundua anatafutwa, wacha nikutie moyo, unapogundua una changamoto, ishu sio kulia sana, sio kukaa nyumbani, sio kueleza ndugu akusaidie. Ukijisikia una changamoto, tafuta kwenye uwepo wa Bwana, tafuta kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Ile changamoto, nataka nikwambie ukweli, itayeyuka kama vile uzi unavyoyeyuka, maana nguvu ya Bwana ina uwezo wa kuondoa kila tatizo, wa kuondoa kila kilichoshindikana katika uwepo wa Roho Mtakatifu, katika uwepo wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hakuna chochote kitakacho simama, kitakacho salia. Wanashangaa mtu akwambia mchungaji niombeeni sana, yuko nyumbani. Wewe hujamaanisha. Kasoma kina Hana, walipogundua na changamoto kukosa watoto, walikaa wapi? Walidumu wapi? Hekaluni. Baba, leo mchana tukuti watu wakinena hapa mpaka tuwatangazie kuna maombi. Ndio utashangaa watu wanakuja. Lakini changamoto hatuna. Zimetukamata mpaka hapa. Lakini uone mbaya mtu anajitoa. Anayesamehe kitanda wiki nzima, anayesamehe kitanda mwezi, anasema mimi na Bwana nitakata rufaa madhabahuni kwa Bwana mpaka Bwana nitokezee. Kuna mwanamke mmoja Biblia inasema Hana bin Fanueli, yeye alikuwa ni mjane, lakini muda wote alikaa uweponi pa Bwana, alikaa kwenye uwepo wa Bwana. Na kuombea neema ya Bwana uipokee jioni ya leo. Huyu Roho Mtakatifu akukalishe kwenye uwepo wake, akukalishe kwenye uvuli wa mbawa zake. Hautabaki vile vile, hautabaki yule yule, lazima kitu fulani kitatokea. Wakati mwingine pastor, watu wanakufa na shida zao. Na wachungaji wenu tuko hapa. Mwe wa kweli. Wangapi walienda kwa huyu mzee mwangalizi wangu, mkaambiwa ili nione 100,000 nipe? Nyosheni mkono kama yupo. Kumuona huyu mzee ili muone Jumatano ya Alhamisi uende na bahasha 200,000. Tunashindwa kutumia nini? Neema, sema neema. Fursa. Kuna watu mzee ambao wako Dar es Salaam hii, ili umuone aposto wao, umuone mpako mafuta wao, umuone nabii wao, lazima uwe na bulungutu wa nini? Wa pesa. Lakini hakuna amani kusoma Biblia Yesu alimuona kwa pesa. Nasema tena, Yesu hakumuona kwa pesa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali Yesu alimuona kwa hela. Wengine wameenda mbali upande wa huku, wamejenga mpaka mahoteli mzee. Na uruhusiwi kulala kokote kwenye hoteli yoyote isipokuwa hoteli ya nabii yule. Sasa hata wewe akili zako hazikutumi tu kwamba ni biashara. Tena unacheleweshwa makusudi ulale siku nyingi kwenye nini? Kwenye hoteli ulipe hela za kutosha. Si umetoka mikoani. Wajinga ndio wanafanya nini wali wao? Unapigishwa siku zako za kutosha, ambia sasa leo ndio siku ya kukutana na nabii. Lakini lazima pia na bahasha. Kule kwenye hoteli umepigwa na kumuona.
Nabii umepigwa, lakini tunamtaka Yesu wetu ambaye amesema umepewa bure, toeni bure, umepewa bure, toeni bure. Biblia inasema kwamba wakati ule Daudi ameona kwamba anakabiliwa na upinzani, hakwenda mahali pengine kwa mjomba, hakwenda kwa shangazi yake, hakwenda kushitaki. Biblia inasema alikimbilia kwa nani? Kwa Samueli aliyemtia mafuta. Akasema, nakwambia nina vita ambayo mwanzilishi wake ni Sauli, wewe ndio utakayejua, wewe ndio utakayenitetea. Mtumishi wa Bwana Samueli akamwambia Daudi, njoo kaa mahali hapa, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi, kaa mahali hapa. Ukikaa nyumbani mwa Bwana uwe umeamini kwamba uko salama. Ukiwa nyumbani mwa Bwana, nasema tena, uko salama, uko salama, upo salama. Kaa nyumbani mwa Bwana. Sauli na ujeuri wake akatoa watu wangapi? Watatu. Kaambia nendeni mpaka aliko Samueli na Daudi. Naitaka roho ya Daudi, naitaka roho ya Samueli. Haleluya. Huyu ndio Mungu nayemkuhubiria jioni ya leo, uone uweza wake. Walioenda kumkamata Daudi, walioenda kumkamata Daudi na Samueli, Biblia inasema walipokaribia tu ile eneo, unajua alichokifanya Samueli na Daudi, walichora tu mstari wakazunguka pale, halafu wakakaa kimya, wakatulia kimya, wakatulia kimya. Wakati wapinzani wanakuja, walipokaribia ule mstari tu, wakaanza na wao kunena kwa lugha, wakaanza na wao kutabiri, wakawa ni wafuasi wa nani? Mateka wa Daudi. Wakakaa pale wanaendelea kunena, wakakaa pale wanaendelea kunena. Nami nakuombea jioni ya leo, ukanena isivyo kawaida, ukanena isivyo kawaida, ukaondoka kwenye mazoea, ukanene isivyo kawaida. Biblia inasema Sauli hakuridhika, akatuma watu wengine watatu, nao wakaenda kukamata, maana ameona jamaa wamemdanganya, wamemdhihaki, wamechelewa. Yeye naye akatuma wengine wakaenda. Biblia inasema na walipokaribia ule mstari, nao tu uwepo wa Bwana ukawakamata. Wakati tumefika wapendwa, wenye dhambi akiingia ndani ya kanisa, waliotenda dhambi wao wenyewe wakutane na Bwana, wakutane na Bwana, wakutane na Bwana, wakutane na Bwana, waseme niliiba, nilizini, waseme. Leo tunaangalia wanatenda dhambi kimya, na sadaka wanatoa, na pambio zinaimbwa, hata aibu hawana. Wanadhani wanamficha mchungaji. Mchunga Mungu unaweza kumficha mchungaji, lakini Mungu hafichwi. Mungu hafichwi. Mungu ni mtakatifu. Kundi la pili na lenyewe likawa mateka wa nani? Wa Daudi. Akainuka tena akatuma kundi la tatu, akasema hili sasa na ninyi ndio nawategemea, ole wenu mniangushe. Biblia inasema wale wafuasi wa Sauli nao walipoenda kule Nayothi kule Rama, nao wakaingia kutabiri, nao wakatabiri, wakaendelea kutabiri. Mwanaume Sauli amebaki anatazama, anasubiri ndugu zake waje. Wamemleta Daudi, wamemleta Samueli, anashangaa kuna anayemrudia. Haleluya, haleluya! Kwenye dhambi haturudi. Kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho ni utakatifu kwa kwenda mbele, ni utakatifu kwa kwenda mbele, ni utakatifu kwa kwenda mbele. Biblia anasema akajikuta yuko peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila mtu ndugu yangu utamu uambatane naye. Kuna marafiki wengine wanaitwa vinyonya upako, wananyonya nguvu za kwako. Mtu anapokuletea masengenyo, kazi yake ni kukuua katika viwango vya Mungu. Sawa? Ukikaa na mtu ambaye amepoa, na wewe tegemea kupoa. Sawa? Nakwambia ukweli. Ukikaa na mtu aliyepoa, kama hujasimama vizuri, kuna uwezekano Na wewe kupoa. Ukikaa na mtu mwenye moyo ulioharibika, na wewe tegemea moyo wako punde si punde kuharibika. Kwa hiyo kama kuna maombi ya kuomba, mwambie Bwana, nipe rafiki aliye sahihi, nipe mtu ambaye ni sahihi Bwana, nitenge na watu walio wabaya, nitenge na watu wasionisaidia, nikaione mbingu, nitenge nao, hata kama ni mpendwa mwenzangu, nitenge nao. Kamuuliza Ibrahim. Biblia anasema aliambatana na wakati anatoka kule wapi? Aliambatana na binamu yake. Wanatembea naye. Biblia anasema wakati Ibrahim alipotengana yule mkwe wake, ghafla akaanza kusikia sauti ya nani? Ya Mungu. Maana yake alikuwa ameambatana na mtu ambaye sio sahihi. Tunapozungumza Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye viwango vingi. Hata wachuje marafiki zako ulio nao, achuje maneno unayoyazungumza yasiyokuwa na staha. Roho Mtakatifu akuchunge na maeneo ambayo umekuwa ukiyaendea yanayokupeleka upotevuni. Roho Mtakatifu atakuondoa huko. Sema amina. Hakutenge nao. Alipotengana na Lutu, Biblia anasema Mungu akamwambia sasa Ibrahim, kaanza kusema elekea nchi mji ule, elekea ile eneo hili. Kwa nini ametengana na mtu ambaye alikuwa sio sahihi? Sio kila mtu utaambatana naye. Amen. Lazima Mungu akutengenezee mtu wa kuambatana naye. Lazima Mungu akutengenezee biashara ambayo hiyo ndio ulioandikiwa wewe utaifanya. Kwa nini biashara nyingi zinakufa za wapendwa? Wanafanya kwa sababu wakati mwingine kukopi, kuiga. Mama Joyce anauza vitumbua na mimi nitauza. Anauza genge na mimi nitakaa pale kwenye genge. Unaanzisha kwako na kufa la Mama Asumani naendelea. Kwa sababu wewe kuitoa kuuza lile genge ilikuwa ni la Mama Asumani. Lakini Roho Mtakatifu akija kwako hautakosea, atakupeleka kwenye majira sahihi, atakupeleka kwenye eneo sahihi, wala hautakosea wala hautajuta. Utakaa kwenye mapenzi ya Bwana. Utakaa hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko na rafiki yangu yule pale, tulipishana kidogo kuoa Pasco. Na sisi tunajisemiaga mioni mwetu kama kuna jamaa walipata wake wazuri. Mimi najisifia wa kwangu na rafiki yangu anajisifia, anaitwa Rebecca. Mtoto wa Kinyakyusa eh? Muhaya na Mnyakyusa wapi na wapi? Mliambizana mloko zini. Bwana apewe sifa. Na mimi Muhehe na Mlombo, Iringa na Moshi. Nilipoingia Moshi akasema, hey, kwa mke wangu umeolewa na Chasaka. Pole sana. Chasaka ni mtu wa mbali ambaye walihesabu kama mtoto wao amepotea. Kwa hiyo ndivyo walivyohesabu mwanamke wangu. Wakamwambia pole sana, tutakuonea huruma sana. Toka lini ukatoka Moshi kwenda Iringa? Lakini yeye kwa sababu alijua hakukosea, alipewa na Mungu. Na mimi nilijua sikukosea, nilipewa na Mungu, wala sijawahi juta. Miaka 22 sasa, na yeye hajawahi kujuta. Miaka 22 kwenye ndoa yetu hatujawahi juta. Tulimsikiliza Roho Mtakatifu, tuliyakubali mapenzi yetu yavunjike, tulikubali mapenzi ya Bwana yasimame, yasimame. Kwani hata wakati mwingine ndoa zina vurugu mechi nyingi, watu walishika mapenzi yao wakaacha mapenzi ya Roho Mtakatifu. Mimi mngeniuliza, nilikuwa napenda niowe Mhehe. Nikimwambia lete ugali, aletage ugali. Leta maji niongee Kinyalu na yeye aniitikie Kinyalu. Nifikiri ndio ufahari. Kumbe Mungu sio staili hiyo. Anamuunganisha Mchaga na Mhehe, Msukuma na Mpare, na wakiwa ndani ya Roho Mtakatifu wote wanaheshimiana kama kaka na dada, kama mume na mke wanaheshimiana. Hazitawali mila za Kihehe wala za Kichaga wala za Kipare na Kinyakyusa, zinatawala mila za mbinguni na zilizopo ndani ya Biblia. Wacha nizungumze hapa, nasema nimalize. Yule Mtumishi akaenda, yule mpinzani anaitwa Sauli, wakati amekaribia tu ile eneo, yeye mwenyewe Biblia anasema akaanza na yeye kunena, akaanza na yeye kunena, akaanza kunena. Alipoendelea kunena akaona hii haijatokea hii, akaona hata nguo zinamchelewesha, akavua zote, akaanza kutabiri kuanzia asubuhi hadi mchana hadi usiku. Anasema Yesu ni Bwana, anasema Yesu ni Bwana, anasema Yesu anaokoa. Ninakuombea jioni ya leo, waliosimama na wewe kinyume, waliosimama na wewe kinyume, leo Bwana atatembea leo. Leo Bwana atasema na watu waliokuambia utapona. Nina neno la Bwana jioni ya leo. Yupo Yesu anayeponya magonjwa, yupo Yesu anayeponya kansa, yuko Yesu anayeponya HIV, yuko Yesu anayeondoa sukari, yupo Yesu anayefungua vifungo vyote. Tunahitaji uamsho kwa sababu tuko vitani. Tunahitaji uamsho, andika pointi ya mwisho, kwa sababu kazi iliyo mbele yetu ni kubwa. Kazi ya kuhubiri injili bado. Narudia tena, kazi ya kuhubiri injili bado. Mungu amenipa neema. Kama siku ambayo itakuwa nife Iringa, shahidi mama yule pale, mama Mboma, ni pale Tosamaganga, Tosamaganga Iringa, nitupa jiwe. Nilikuwa na timu yenu hapa Mwenge. Mpaka leo Lameck anataka mzee wa Kobla. Mama shahidi. Tumeenda maeneo mengi. Tunalala chini, tukilala gorofani. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko pale mwingine pale. Tumeenda kule Kwedikwazo mzee. Manyaunyau kafunga mziki wake. Siku 8 nakumbuka nilikuwa nahubiri pale. Lakini mziki wa Manyaunyau ulinyamaza kimya, mziki wa Yesu kasimama. Ulisimama pale Kwedikwazo. Ulisimama. Alileta kavuta watu. Ninahubiri injili pale Kwedikwazo. Ghafla akakusanya watu kwenye mkutano akaanza kumfuata. Roho Mtakatifu akamwambia nyamaza mahubiri. Nikanyamazisha mahubiri, nikamwambia praise team ya Mwenge pandeni juu, akapanda juu. Walipoliamsha vijana hakuna alienda kwa manyahunyahu, wote wakarudi kwenye madhabahu. Siku ile watu waliokoka isivyo kawaida, maana kuna nguvu, kuna neema ya Bwana inayotutetea, kuna neema ya Bwana inayosimama na kanisa lake. Kwa siku tumetoka Tunduru, nilikuwa toka Tunduru, nilikuwa na mikutano mitatu. Kituo cha kwanza ilikuwa Tunduru, baraza la Idi kwa Pastor Kanduru. Na kwa hasira za pale nilifungua kanisa Tunduru. Maana nataka kuniulia pale pia. Bibi moja alituma kuja kuniua. Tunduru baraza la Idi, Kanduru shahidi pale. Kafungua kanisa, sasa hivi kwa mchungaji watu wa James. Sasa hivi anasoma chuo cha Biblia Dodoma. Ni mtunza hazina wa section ya Tunduru. Sasa kituo cha pili wazee wakanichukua pale base nielekee Iringa Tosamaganga kwa Pastor Msigwa. Siku ya kwanza tumepiga kazi baba. Wamenipa chumba kizuri na meza nzuri, na mimi nikaweka begi hapo. Nikachukua simu nikaweka hapo juu ya begi. Tumepiga maombi. Tumeshakula chakula. Sasa nimerudi nyumbani kule chumbani kapumzike, wengine wanaendelea kupiga story kule sebuleni. Nikafika cha kwanza kakaa kwenye kiti. Ngoja nichukue simu. Ndio maana mkiambiwa jamani ombeni timu nayoenda kuhubiri injili, mwe mnaiombea kweli. Tuiombee. Nachukua simu kwenye ile begi langu pale juu kwenye ile stuli. Nakutana na bonge la kobra. Joka kubwa. Mama shahidi. Hapa limepanda kutoka kwenye sakafu likapanda likakaa juu ya begi. Limejiviringisha, limekaa hivi. Na tayari na mimi simu nimeshachukua. Kukimbia uwezi, liko hapa na nitazama. Niwaambia kina Lameck, he, kuna tenda iko huku karibuni. Wanakuja na shangaa hilo joka lililokaa hapo si la kawaida. Kaambia kijana, kama atumu usiku dukani hapa tunamtuma kijana. Nenda katuletee mafuta ya taa. Yakaja mafuta ya taa. Likatoka likajificha kama kwenye kaeneo kaengo pale. Piga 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 likafa. Midamu iliyotiririka. Tukachoma moto pale. Kumbuka mama neno alisema asubuhi, wameua mlinzi wetu. Wameua mlinzi wetu. Kuanzia hapo meno usiku yalikuwa yananipiga kuliko nafikia yanang'oka yote. Nakumbuka akawa anafuatia mchungaji, utahubiri kweli? Nikamwambia hapa ngoma hailali, nzege hailali.
Piga mkutano siku ya kwanza mpaka ya mwisho Jumapili, kesho yake tunaanua tunaenda Mawande kwa mchungaji, kwa mama yetu, mama nani, mama Masembo. Piga injili kwa Wabena wale wamepinda, lakini Yesu bado aliokoa. Usitishwe na nguvu yoyote ya adui. Uamsho maana yake ni kuamka kutoka kwenye usingizi mzito wa kiroho na kupokea uzima mpya. Ni kurudia kwenye viwango vyako vile vya kwanza, ni kurudi kwenye viwango vile vya kwanza, ni kutembelewa na nguvu za Mungu, ni Mungu kutembea pamoja na wewe, ni kuirudisha Pentekoste ndani ya mioyo ya washirika. Na hicho ndio kitakachofanyika wiki hii. Pentekoste yetu lazima irudi, sio ya bla bla, ile ya kweli. Naomba tusimame. Wana wa sifa, watu wawili tu tumwabudu Bwana. Nataka tukamwite Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko hapa. Yesu anasema msitoke Yerusalemu mpaka umevikwa uweza, mpaka umevikwa nguvu, mpaka umevikwa uweza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tuachane kitu mpaka siku hizi, tuachane kitu mpaka kuwekewe mikono na wazee na mashemasi na wachungaji. Wakati mwingine jifunze mwenyewe, ingia rohoni moja kwa moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na hayo ndio tuliyoyaona. Hayo ndio tuliyoyaona. Nakumbuka pia eneo lingine ambalo nitegewa mitego. Bibi mmoja alikamatwa mwaka fulani. Nilialikwa mkutano pale Dumila. Dumila Morogoro. Ule mkutano kwa sio mimi nihubiri. Ni mtu mmoja alialikwa kanisa fulani. Akamtuma mwakilishi wake akamwambia naomba nitangulie. Kahubiri siku mbili, baada ya siku mbili mimi nitakuja. Yule aliyetuma mtanguliza kahubiri siku mbili akakimbia akaondoka Dumila Morogoro kwa Askofu Mhagama. Wakasubiri mwaliko wa kutokea. Mwangalizi Mhagama alikuwa makamu wake amepata ajali huko Kibaha. Akafight afanyeje apate mhubiri mwingine, hakuna. Akamwinulia simu Chanjalika, Chanjalika naomba uje uhubiri mkutano kwa jahazi. Mkutano umehubiriwa siku ya Jumapili na Jumapili alichelewa siku ya kwanza, amehubiri Jumatatu na Jumanne, akaingia mitini. Kwa hiyo kuanzia Jumatano hadi Jumapili hakuna mhubiri. Chanjalika anamwambia mwangalizi, alikuwa ni mwangalizi sasa hivi ni Askofu Mhagama, sina namna, nina mkutano tayari, ila nitakutafutia mtu ambaye nikimtafuta atakuja kwa haraka. Akanipigia simu asubuhi saa 3, akamwambia Kangalawe, uko tayari kwenda Dumila kuhubiri Injili? Ni saa 3, unaanza leo leo. Kamgeukia mke wangu alikuwa na changamoto fulani, akamwambia niende, akamwambia nenda baba. Nikafunga begi fast. Naingia Morogoro ni saa 10:30. Kumbuka kuna kilomita 65 kutoka Morogoro mpaka Dumila. Na napiga mahesabu nikienda na basi hiyo saa 10:30 basi ndio naingia, linaingia wapi? Linaingia kula chakula. Nikaona hapa ngoma tena naenda kuharibika kule, shetani amejipanga. Nikashuka nikachukua begi, nikatafuta boda boda, akamwambia hebu njoo tuongee. Kutoka hapa mpaka Dumila shilingi ngapi? Akaniambia shilingi 25,000. Wakati kwa gari shilingi 5,000. Nikamwambia sio na wasiwasi. Tukafunga begi, nikapakia kofia kichwani. Kilomita 65 tukaenda. Shetani ananiambia unaona ile kaburi la Sokoine ile unaliona? Tunapishana malori, lakini Yesu akahubiriwe Dumila. Yesu akahubiriwe Dumila. Tunafika Dumila hiyo siku Bwana ifika alinisaidia 11 kasoro dakika 10. Naingia hotelini. Nitafuta suti ambazo hazijajikunja, dakika 5 11 kamili nimeshakaa kwenye kiti cha wahubiri. Mkutano ulifurika, waimbaji wengi, lakini Mungu akatenda sio kawaida. Siku ya mwisho bibi moja akakamatwa akiwa amezunguka na mjukuu wake wako hapa, na anasema tulitumwa, tumekuja kwa ajili ya kumaliza mhubiri, tushaona hivi vita. Ashukuriwe Mungu hata sasa naishi. Eneo lingine leo Bwana leo nitetea tena ilikuwa ni visiwa vya Ukerewe. Nilikuwa na siku 7 hapo kwa mzee Munisi. Kesho yake nikaruka Mwanza, Mwanza nikalala nikaingia Ukerewe. Siku ya kwanza ya pili vita ile ile tena, mjukuu anakamatwa. Anambia siko peke yangu, niko na bibi yule pale. Tumetuma tumalize mhubiri. Lakini Yesu ni mwaminifu, hajatuacha tufe.
Hatufi kwa sababu mapepo anataka tufe, wala wachawi wanataka tufe. Tunaishi tusimulie matendo makuu ya Bwana. Inua mikono yako sasa, utamwambia Roho Mtakatifu, nivike uwezo mpya. Na kuanzia kesho utaendelea kuombeana mpaka Jumapili. Utajaa nguvu, utatoka, utakwenda kuihubiri Injili, utatoka, utakwenda kuambia wengine.